Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa imetimia saa 12 na dakika 8 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo. Ni wakati wa kipindi cha Jukwaa la KTN, na hivi sasa tutakuwa tunaangazia swala zima kuhusiana na uhaba wa chanjo za watoto humu nchini. Ninao wageni wawili hapa kwenye studio watakuwa natuelezea mengi zaidi kuhusiana na jinsi hali halisi ilivyo nchini na hatari iliyopo kwa wale watoto ambao wanakosa hizo chanjo ambazo ni muhimu sana kwa kinga ya afya yao. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, ninaye Ann Hisa, yeye ni mwanachama wa bodi ya HENNET. Karibu sana. Aha. Na pia ninaye Patricia Ochieng, yeye ni mwanzilishi wa shirika la Ringa Women. Karibu sana Patricia.
Asante.
Aha. Kama nilivyoeleza kwenye utangulizi, hali halisi jinsi ilivyo, kuna uhaba wa chanjo nchini. Tupeni picha halisi, tukianzia na wewe Ann, ya jinsi huu uhaba uko vipi?
Asante sana Agnes, na asante kwa kutukaribisha hapa sisi. Kama ulivyosema, mimi ni mwanachama wa bodi ya HENNET ambayo ni network ya vyama visivyokuwa vya serikali hapa nchini Kenya vinavyohusika na afya. Na zaidi ya hapo, mimi ni afisa mkuu wa mipango na miradi nzima, yani programs, katika shirika linaloitwa White Ribbon Alliance Kenya. Katika shirika hili sisi kazi yetu kutwa kucha ni kutetea haki za mama na watoto wachanga katika shughuli nzima ya utafutaji wa afya bora na pia matibabu wanapougua. Kwa hivyo sisi swala hili zima la afya linatutatiza sana tunaposikia kwamba kuna uhaba wa chanjo, na kwa kimombo wanaita wale wenye teknolojia wenyewe wanaita vaccine stockout. Linatutatiza na kutupa changamoto kwa sababu kukiwa kuna uhaba wa chanjo inamaanisha ya kwamba hatuwezi kuwakinga watoto wachanga wanapozaliwa dhidi ya magonjwa haya yote. Unapofikiria kuhusu nitasema kwa Kiingereza polio, unapofikiria measles ambayo tumesikia juzi kulikuwa na outbreak, ukisikia magonjwa mengine hata kama cholera, kuharisha na mambo kama hayo.
Kuharisha,
Magonjwa mengi sana yanaweza kukingwa na chanjo. Kwa hivyo tuseme hivi, wakati mtoto mchanga hapati chanjo, inamaanisha kwamba hatumpatii nguvu mwili wake wa kuweza kupigana na magonjwa haya siku za usoni na hata siku ambazo hizi za wakati huu. Na hii ni jambo la dharura kwa nchi, kwa sababu wakati tuwezi kumkinga mtoto mchanga dhidi ya magonjwa haya, inamaanisha ya kwamba hataweza kufika umri wa miaka 5, ambayo ndiyo tatizo zaidi, na wakati ambapo watoto wengi zaidi wanaaga dunia. Na Kenya tulikuwa tumepiga hatua sana, lakini sasa ndio endelee.
Kabla hata ya kuingia kwenye huo undani, Tutakuwa tunatataja hayo haswa ni wapi ambapo tutakuwa tunarudi nyuma na ikizingatiwa hatua ambazo tumepiga hadi kufikia sasa. Tupate pia mtazamo wake Patricia, wewe kama yule mama ama mwanamke ama kiongozi ambaye sana sana anashirikiana na mashirika ya kijamii, tupe hali halisi, ni kipi ambacho umekishuhudia kuhusiana na swala hili zima la uhaba wa chanjo?
Ndio.
Asante sana. Jambo kubwa ambalo tumesikia, kwanza tumesikia kwa muda tangu mwezi jana, ilikuwa ni kuwa kuna uhaba, lakini wakati ambapo pengine unapiga simu kuulizia wale ambao wamesimamia jukumu nzima la afya katika kaunti tofauti, tulikuwa hatupati majibu, kwamba pengine mwanamke angekupigia simu akikueleza kuwa nimeenda kwenye zahanati na mtoto wangu hajapata chanjo. Pale tungekuwa tukiulizia hii chanjo iko upande gani, kama pengine Nairobi tunaulizia facility gani tunaweza tukapata chanjo. Kuna mama alienda na mtoto kwenye clinic na hakupata, utasikia unaambiwa pengine aende Mama Lucy. Tena mama anaenda kule Mama Lucy anaambiwa ile chanjo haipo, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anakuelezea kwa kindani kuwa tuna uhaba wa chanjo. Ni vile tu akina mama wakienda katika zahanati ndio wanapata kuwa watoto wao hawawezi pata chanjo. Na baadaye pale Siaya tukakuja kusikia Watu Siaya wakisema hapa hatuna chanjo, tukajua kuwa Siaya County kuna uhaba. Kisha baadaye tukasikia kuwa pia kuna kaunti zingine 7 ambazo kunasemekana kuna uhaba. Sasa baadaye ndo tunakuja kusikia wale wamesimamia matibabu wakisema kuwa kuna uhaba wa chanjo. Lakini kama mtetezi wa haki ya kina mama na watoto, kwa sababu watoto hawawezi wakajitetea wenyewe, lazima sisi mama zao ndo tuweze kuwatetea. Ni kusema kuwa katiba iko wazi kuwa kila mtu, na nikisema kila mtu nasema kuwa mpaka yule mtoto ana haki ya kupata matibabu na kwa mtoto na matibabu bora, ambapo kila kiongozi ambaye yuko serikalini kwa sasa aliapa kusema kuwa atalinda katiba, wataweza kulinda katiba.
Na matibabu bora.
So wakati ambapo tunazungumzia haki ya afya, haki ya afya ya mtoto, haki yake ya kwanza ni kupewa, vaccine ama chanjo, kwa sababu wakati ambapo anazaliwa hana immune ya kutosha. Zile vaccine ndio zinaweza kumsaidia aweze kupigana na magonjwa ambayo ataanza kupatana nazo. Kwa hivyo haki ya mtoto ya kwanza, tukizungumza mambo ya afya, ni kupata vaccine. Kama nchi, wakati ambapo tunasema kuwa tunataka kufanya prevention, tunataka kuzuia, kuwa kuzuia ni kuzuri kuliko kuponya. Kwa hivyo wakati tunasema kuzuia ni kuzuri na hatuna chanjo, tunasema mambo gani?
Tunatumia nini kuzuia?
Tutatumia nini kuzuia? Kwa sababu hapo ndo tungeanzia, hapo ndo kama basis kuwa tumeanza kuzuia. Huwezi ukaleta community health volunteers ile idadi namba kubwa na wamebeba mabegi na hawana vitu ambavyo wanapeza nazo huduma. Kwa hivyo inatakikana kila kitu ikuwe na mpangilio. Hawa ndio viongozi wetu wa kesho. Hao ndio Kenya ya kesho. Kama kwa sasa hatuwezi tukawatunza, kama kwa sasa hatuwezi tukawapatia security wanahitaji, na ni afya tu, hawajauliza kitu nyingine, hawajauliza chakula, hawajauliza maji, ni ile very basic ndio hatuwapatii. Tuseme kwa mfano, kama ni mwanamke ambaye una virusi vya ukimwi kama mimi na umepata mtoto, jambo kubwa unatafuta ni kuona kuwa mtoto wako aweze kupata chanjo. Apart from kuona kuwa anazuiliwa asipate virusi vya ukimwi, unataka aweze kupata chanjo ili aweze kuwa na maisha mazuri. Lakini sasa yule mwanamke anaenda kwa zahanati anapata hakuna chanjo. Na hii ni kitu ambapo imekuwa watoto wakipewa kila wakati. Tunaulizia shida iko wapi? Kwa sababu sisi hatuwezi tukajua shida iko wapi kama hatujaelezewa. Serikali ina jukumu ya kutueleza kuna shida mahali fulani, na kwa sababu ya ile shida tuna mambo tofauti tofauti tunafanya ili tuweze kurekebisha shida ambayo ipo. Kupitia HENET barua zimeweza kuandikwa, imeandikwa kwa bunge kuweza kuulizia ni mambo ni namna gani, kwa Ministry of Health, lakini hatujapata majibu kamili.
Haya. Na wakati tunapozungumzia kuhusu huu uhaba, haswa ni chanjo zipi haswa ambazo hazipo? Ann, kabla ya kwenda kwake Patricia.
Ukweli ni kwamba chanjo zote kwa sasa zina uhaba mkubwa. Tukianzia na chanjo za polio, tukiingia chanjo za BCG, tukiingia chanjo inaitwa pentavalent, ambayo inazuia magonjwa zaidi ya 5. Hazipo. Na haijaanza kwa sasa. Imeanza kama mwenzangu amevyoeleza, fununu kutokea jamii ambapo mama hapati, anaenda kwenye zahanati nyingine hapati.
Anaenda kwa hospitali moja hakuna.
Lakini pia kuna zile ambazo ni sio za kawaida kama zile za vitamin A pia hazipo. Kwa hivyo chanjo, uhaba wa chanjo kwa sasa hivi, na tuna tegemea ya kwamba serikali watajibu wito wetu wa kuuliza hali ni ipi na chanjo zipi ambazo hazipatikani, kwa sababu wao ndio wana takwimu kamili. Lakini kutoka kwenye community, kutoka kwenye jamii, chanjo karibu zote hazipatikani, haswa za watoto wachanga. Na ninaenda pale mbeleni kusema, nilikuwa nikwambie ya kwamba tatizo la chanjo ni tatizo ambalo kwa upande mwingine ni tatizo la kutelekeza watoto wachanga. Yani we are neglecting them. Na pia tunawakosea heshima. Tunawaona kama watu wasio muhimu. Is disrespectful for a Kenyan mother and her newborn baby to not be able to access Vaccines. Mbona nasema hivi? Chanjo na huduma zinazohusu watoto wachanga ni huduma ambazo tunaweza kukadiria hata miaka 5 ijayo tutahitaji nini na kwa kiwango gani, kwa sababu tunajua nambari ya watoto ambao wanaozaliwa kila mwaka kwenye nchi na tuna experts wanaoweza kupredict numbers, na pia tuna ile idara ya mipango, planning na finance ambao wana jukumu la kuweka bajeti sahihi ya kufanya tupate chanjo za mwaka huu ujao na kupangia miaka 5 hata 10 ijayo. Lakini ni kuzembea. Ndio maana tukafika hapa, kwa sababu kwa forecasting huwa unajua nina chanjo milioni 1 kwa wakati huu na itaisha kwenye siku 2-3 zijazo. Kwa hivyo wamejua kabla ya hapa ya kwamba chanjo zitakwisha na mpaka zikaja kuisha bado hawajaongea. Kwa hivyo hiyo ni kuzembea, ni kuwakosea mama na kina watoto heshima, na pia kwa kadri kikubwa ni kuwakosea haki za kikatiba alivyoeleza dada yetu Patricia kutoka Ringa Women.
Patricia.
Lakini sio swala hili sio tu la jamii peke yake. Tunaweza kuona ya kwamba wakati tunaulizia tungepata jawabu, tungeeleza zaidi kulitokea nini. Lakini kwa sasa tuna nusu ya jibu, na nusu hii nyingine tunapoendelea kuzidi kungoja, kila uchao watoto wanazaliwa hawapati chanjo. Na sasa mwezi mmoja na zaidi kumekuwa na hili tatizo. Huenda ikawa hatua chache nilikuwa nakwambia tulikuwa tumepiga hatua zitarudi nyuma, tutarudi nyuma tena, tuanze kupata magonjwa ambayo yalikuwa yamekwisha ama magonjwa yaliyokuwa yamepunguka yanaibuka tena. Lakini tena kwa wakati huu tatizo lingine ambalo linaonekana sana ni tatizo ambalo kiwango kikubwa serikali na zile idara za upangaji haziwasikizi akina mama na watoto. Miezi miwili imepita, sisi tumefanya utafiti kama White Ribbon Alliance, na utafiti huu pia tuna share na the Health NGOs Network ambao sisi ni member na member ya bodi. Tumepata utafiti, tunauliza ya kwamba what do newborns want? Watoto wachanga wanataka nini kwenye afya, huduma za afya. Na kiwango kikubwa tumeuliza hili swala kwa akina mama wenye watoto wachanga wa chini ya mwezi mmoja na akina baba wa hawa watoto, na pia tumeuliza hili swali kwa wakunga, kwa wale wametrainiwa ama nurse midwives. Wametueleza kwa kikamilifu, wamesema ya kwamba watoto wangependa wapate chanjo hivi punde tu wanapozaliwa, sio tena wamekwenda nyumbani kutoka hospitalini alafu waje siku nyingine kwa zile chanjo zenye ni za siku ya kuzaliwa ama siku ya kufuata. Wanasema ya kwamba wangependa wapate chanjo hii karibu zaidi na nyumbani, sio kusafiri sana kwenda zahanati za mbali kutafuta, anavyoeleza, kwa sababu huyu pia mama anahitaji kupumzika baada ya kujifungua. Lakini kando na hayo, kuna tatizo la chanjo ambazo zinapatikana ziko katika quality gani? Ubora wake ni upi? Ni chanjo bora ama ni bora chanjo? Kwa mfano, vifaa ambavyo vinaweza kuhifadhi hii chanjo inaitwa cold chain. Vifaa hivi havipatikani kwa urahisi kwenye zahanati za mashinani, na vinapopatikana wakati mwingine hakuna hata umeme ya kuweka the cold chain to sustain it. Pia manesi wanasema kwamba vifaa tunavyo sasa vimepitwa na wakati. These are modern times. Kuna vifaa vizuri zaidi ambavyo vingepatikana na viwekwe. Sasa chanjo inafika kwa wakati mwingine inapatikana inaharibika kwa sababu cold chain, the equipment hazipo.
Hakuna mahali pazuri pa kuihifadhi.
Na kwa nini hatuwezi kuvipeleka vifaa hivi mashinani? Kwa hivyo kabla hata ya hii stock out na chanjo kupatikana, akina mama kwenye, na tumeongea na watu zaidi ya 5,000 kwenye kaunti 4, wanatuambia ya kwamba bado kulikuwa na shida ya cold chain management, shida ya vaccines kupatikana kwa urahisi karibu na mtu, lazima aende mbali. Na sasa tunapata ya kwamba The cost of accessing vaccine inapanda juu zaidi, kwa sababu ninapokwenda kwenye zahanati ya serikali na sipati chanjo hii, inabidi niende kwenye zahanati ya kibinafsi, private.
Hospitali binafsi.
Na hapo pengine nitalipishwa gharama zaidi. Na pia tunawajua wao huwa hawana chanjo nyingi kama vile za serikali. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kuna uwajibikaji ambao haujatiliwa maanani. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni serikali imekosa kuwasikiza jamii na watu walio mashinani kuhusu vilio vyao. Tunataka chanjo iwe ije karibu, iwe bora na ipatikane kwa urahisi na tuhudumiwe kwa heshima. Na heshima tu sio kwenye nurse midwife ambaye anamwongelesha mama na mtoto wake. Heshima pia ni unapoleta chanjo ambayo isiyofaa kwangu, hujaniheshimu mimi kama mwananchi. Kwa hivyo tuwasikilize zaidi jamii, lakini sana sana jambo la tatu lililokosea zaidi Kenya ni kwamba ndio tunakubali chanjo imekuwa inatolewa kwa watoto wa Kenya kwa ugawaji percentage fulani, asilimia fulani serikali ya Kenya inalipia kwa Gavi, the body for immunization, na asilimia fulani inalipiwa na wafadhili, sio? Lakini kulikuwepo na mpango ya kwamba kufikia mwaka huu ilifaa iwe serikali ya Kenya inatoa pesa zaidi ya asilimia 80 kufadhili chanjo za watoto nchini, na wafadhili kwa wakati huu walifaa tu watupatie asilimia 20.
20%.
Lakini kwa sasa ukiangalia bajeti ya mwaka jana walitenga asilimia 50 kwa chanjo ya watoto. Kwa hivyo hatujafika 80.
Kwa hivyo kukawa na upungufu wa asilimia 30.
Hatujafika 80, tulitenga 50. Lakini ukifuatilia zaidi kwa ile inaitwanga supplementary budget, hatukutumia zile asilimia 50, ilipunguzwa zaidi. Kwa hivyo hapo kuna kuzembea mara mbili. Kuna kuzembea kwa kukosa kupanga, lakini pia kuna kuzembea kwa kukosa kutenga pesa zinazotosha kwenda kwenye chanjo za watoto na hata watu wazima. Na nikukumbushe tu ya kwamba kwa sasa kama nchi bajeti zetu hazieleweki sana na haziendi zaidi kwenye afya, na zinapofika kwenye afya ni chache zaidi, kumfikia mtoto mchanga ama mama mjamzito ni kidogo zaidi. Kwa hivyo tatizo liko katika bajeti ya nchi mwaka jana, miaka iliyopita na hata sasa tumefika hapa tulipo, ya kwamba nasikia na tutaelezwa vizuri tuna deni ama hatuna deni ya chanjo. Lakini hayo sasa ndio nakwambia tumeleta nusu ya jawabu kutoka kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii. Na tunangoja hii nusu nyingine ya jawabu kutoka kwa serikali yetu, kwa sababu wao ndio tunawapa ushuru na tunawapa pia jukumu la kutuangalia sisi kama jamii nzima.
Na tunaendelea kusubiri kuona ni mtazamo upi ama ni kauli zipi ambazo pia Wizara ya Afya itaweza kutoa kuhusiana na hili swala zima la uhaba wa chanjo, ni hatua zipi ambazo zimewekwa na ni nini haswa ambacho kinafanya kuwepo na huu uhaba. Lakini kabla ya kumhusisha Patricia, mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea na mazungumzo.